Life Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, tuko hapa Keko katika ofisi ya chama chetu cha mchezo wa ngumi za kulipwa TPBRC. Niko hapa na kaimu rais, yani makamu wa rais wa chama cha TPBRC ambaye ni Mheshimiwa Agapita. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza naye maneno mawili matatu kuhusiana na harakati na changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika mchezo wa boxing, hususan ngumi za kulipwa. Kuna tatizo moja kubwa limejitokeza. Tatizo lenyewe hili ni kubwa sana na limekuwa ni kama vile msiba wa kitaifa kwa upande wetu sisi wadau wa mchezo wa boxing na mchezo wa boxing kiujumla, kutokana na matokeo ya mabondia wa boxing Tanzania, matokeo mabondia yote mabondia wa boxing Tanzania wote matokeo yao kufutwa katika mtandao wa BOxRec, yani mtandao wa BOxRec duniani. Matokeo ya mabondia wa Tanzania yote yamefutwa. Sasa tunataka kujua chanzo cha matokeo kufutwa ni nini? Nini kilichosababisha mpaka kufikia hatua ya matokeo ya mabondia wetu wa Tanzania kufutwa? Lakini hali kadhalika, kabla ya hapo kulikuwa na changamoto mbalimbali zilikuwa zikijitokeza. Matokeo ambayo yalikuwa yakichezwa, ngumi zilizokuwa zikichezwa hapa zilikuwa hazichukuliwi na viongozi wetu wa hapa kuingizwa katika mtandao wa BOxRec, na zilikuwa zikiingizwa kwa matatizo mbalimbali, migogoro mbalimbali. Tukawa hatuelewi chanzo cha migogoro hiyo ya ngumi zinazochezwa hapa kutoingizwa kule nini. Lakini nilikuja hapa nikaongea na Mheshimiwa Rais hapa, akatueleza, akatufafanulia vizuri swala hilo na kudai kwamba ameshatatua swala hilo na matokeo yameshaanza kuingizwa katika mtandao wa BOxRec. Na ni kweli tulifuatilia tukaona kwamba matokeo yalikuwa tayari yanaendelea kuingizwa. Lakini hapa juzi kati hizi siku mbili tatu zilizopita, matokeo ambayo yalikuwa yakiingizwa na ambayo tayari yalikuwa yameshaingizwa yote yamefutwa, naona katika mtandao wa BOxRec duniani. Sasa imekuwa ni msiba kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania, ambao wao ndio wanavuja jasho, ambao wao ndio wanapoteza nguvu wao pamoja na walimu. Vile vile ni swala ambalo linatukatisha tamaa sisi wadau wa boxing na kuturudisha nyuma tusielewe nini kinachoendelea. Hili ni swala ambalo linaleta changamoto kubwa sana na kuwapotezea muda mapromota na wanaharakati mbalimbali ambao wanatoa pesa zao, wanapoteza muda wao, nguvu zao kuhakikisha kwamba wananyanyua mchezo wa boxing uweze kunyanyuka kwa maslahi ya taifa letu la Tanzania, kwa maslahi ya mabondia wetu wa Tanzania. Sasa hapa tumekuja kumsikiliza Mheshimiwa Rais aweze kutufafanulia hili swala, atuambie ili tuweze kuelewa kwa faida yetu sisi wadau wa boxing Kaskazi. UKC TV tuko pamoja namna hii. Shikamoo.
Marhaba bwana, habari za leo?
Nzuri, pole na majukumu.
Nashukuru bwana, nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, nilikuwa naomba tusaidie kidogo tufafanulia imekuwaje matokeo ya mabondia wa Tanzania kufutwa katika mtandao wa BOxRec.
Changamoto sana mzee, changamoto zimenifanyisha mimi mpaka kukosa hata raha katika jambo hili, kwa sababu jambo hili ni la muda mrefu. Tulijitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, matokeo yalianza kuingia kwenye BoxRec, lakini usisahau kwamba masuala ya kufuta matokeo hayakuanza leo au matokeo kutokuingiza kwanza toka 2019 matokeo yalikuwa haingizwi.
Ndio.
Tukajitahidi, tukaangalia nini tatizo. Nilivyoona labda la katibu wangu labda matokeo yanamwelemea yanakuwa ni mengi, nikaamua kama rais kumteua bwana Emmanuel Mlundwa mbele ya baraza kwamba amsaidie kuingiza matokeo ya BoxRec. Na kweli alijitahidi, baadhi ya matokeo yalianza kuingia. Lakini kwa ghafla tu juzi naona matokeo yamefutwa. Na yamefutwa wakati mimi sipo hapa Dar es Salaam, nipo Kahama kwenye jitihada za kuendeleza mchezo wa boxing. Nipo Kahama napigiwa simu matokeo yamefutwa, nikarudi Kahama kwa nguvu kukimbilia kwa swala hili kujua kuna nini.
Baada ya kuwaita yeye Emmanuel Mlundwa na katibu wangu kuwauliza shida ni nini, kwa kweli sijapata lile jibu ambalo kuniridhisha. Nilichofanya mimi sasa hivi, maamuzi ambayo nimefanya kama rais, kwanza nimeunda tume. Nimeenda serikalini nikawaomba, wamenipa maelekezo, nimeunda tume ambayo itachunguza ili swala la BoxRec, kwa nini matokeo yasiingizwe, kwa nini matokeo yanafutwa, kwa nini kunakuwa na matatizo kwenye BoxRec. Na tume hiyo nimeshaiunda tayari. Nafikiri Jumatatu itaanza kazi rasmi na haitomwonea mtu. Wataitwa baadhi ya wadau chungu mzima kwa ajili ya kufuatilia hili swala, kujua kama kuna hujuma ambayo inafanywa. Yeyote ambaye amefanya hujuma, kwa kweli mkondo wa sheria utashika juu yake. Hatutomwonea mtu aibu wala kwa sababu hii BoxRec ni jasho la mabondia. Sasa sisi kama wasimamizi hatuwezi kukaa kimya. Kama mimi rais siwezi kukaa kimya, lazima nijue chanzo ni nini, tatizo ni nini. Lakini pamoja na hayo nishamwelekeza Emmanuel Mlundwa aandike barua kuwauliza BoxRec kwa nini matokeo yetu yamefutwa. Na baada ya kumwambia Mlundwa hivyo akasema hiyo barua itakayo tuandike sio commission, nitaiandika mimi kama rais na nitaituma mimi kuwauliza BoxRec kwa nini matokeo yetu yamefutwa, na kama kuna tatizo lolote ataniambia, na ndani ya siku mbili tatu tutapata jibu. Lakini masuala kamati au tume ambayo tumeiunda itaanza kazi rasmi Jumatatu. Kwa naomba wadau wote wa boxing waipe ushirikiano tume hiyo ili tuondoe mzizi wa fitina. Kama kuna mtu kwenye nyuma ya panzia anafanya mambo haya ili ionekane labda uongozi wetu si haufai, tunataka tulijue hilo. Kwa hiyo siwezi kusema nani alifanya, kwa sababu nishaunda tume tayari, wao watatuambia sisi, na serikali iko nyuma yetu, na hiyo tume ina wanasheria watachunguza. Mtu yeyote ambaye ameenda kinyume na hii commission au analeta chokochoko kwenye commission au anafanya mambo ya ovyo ili tuonekane sisi hatufai na kuharibia mabondia, si lazima mkondo wa sheria ufuate. Hayo ndio maamuzi ya commission, na hasa kama mimi rais ambaye ndio nasimamia zoezi hili kwa sasa hivi siwezi kukaa kimya, nimeamua kufanya hivyo kwa maslahi ya mabondia wote.
Je, hii ni tume ambayo itakuwa ni tume ya muda gani?
Hii tume itakaa kwa muda mfupi, ndani ya wiki moja, na kisha ilete jibu. Ndani ya wiki moja majibu yapatikane, kwa sababu haya masuala sio ya kuendekeza kazi zaidi ya mwezi. Wiki moja majibu yapatikane na tufanyie kazi haraka sana.
Sawa. Je, unaweza kuniambia kitu gani hasa kilichokuwa kikifanya hapo awali kabla hili tatizo ambalo limejitokeza sasa, matokeo ya mabondia wanaopigana mechi za hapa, wanaocheza mechi za hapa kutoingizwa? Kwa sababu tukiangalia mfumo mzima wa dunia, ukiangalia Kenya mechi zimechezwa leo, kesho tayari matokeo yameshaingizwa. Tukiangalia Uganda mechi zimechezwa leo, tayari matokeo yameshaingizwa. Tukiangalia wapi sehemu mbalimbali, Marekani wapi, lakini hapa Tanzania tu mechi inachezwa leo inaweza ikachukua miezi 4, 5 mpaka 6, matokeo bado hayajaingizwa kwenye rekodi. Nini hasa kilichokuwa kinakwamisha? Na wakati kila kitu kipo, mechi zinarekodiwa kwenye video, zinafanya nini, zinawekwa YouTube, zinafanya kila kitu, lakini nini kinakuwa kinakwamisha kufikia hatua kwamba mechi zinachukua mpaka miezi 6, 5, mingapi na kadhalika bila kuingizwa kwenye matokeo?
Kwa maelezo ya awali, kama unavyofahamu, wakati wa kamati ile ya muda mwaka 2018 matokeo yalipelekwa kule kwa makosa. Bondia na kilo 52 inaonekana kachana na mtu wa kilo 63. Hilo ni kosa. Mechi nyingine tukaona bondia na kilo 53 amecheza na mtu wa kilo karibu 60 na kitu hivyo. Kwa haya ni mapungufu ambayo wakaleta maelekezo BoxRec kwamba haya mnafanya makosa, rekebisheni. Kipindi hicho Emmanuel Mlundwa akaandikia barua kamati, jamani, kuna haya mapungufu yanaonekana, tukiendeleza nayo haya tutafungiwa, tutaondolewa kwenye BoxRec kwa sababu tunaonekana sisi sio waangalifu. Wakaonekana Mlundwa hafai. Ikapelekwa pale kwenye mkutano na Mlundwa aliadhibiwa, lakini kumbe alikuwa na maana mazuri tu kwamba kutuokoa sisi kwenye BoxRec. Kwa hiyo masuala haya makosa kwenye BoxRec ya kwanza leo ni muda mrefu toka mwaka 2018. Sasa 2019 nafikiri hata rais ambaye alikuwa madarakani alikuwepo, matokeo yalikuwa haingii. Na ndipo matokeo mengine yalifanyika, mfano kuna bondia Said Mbewa alimpiga Mjerumani hapa, watu ushindi umeonekana. Ilikaa miezi 6 tu baadaye ile pambano likaondolewa, dukani pambano hili alijapata mshindi.
Hivi vitu kama hivyo makosa yanafanyika. Unafikiri ni nani anaweza kufanya mambo kama ni mtu ambaye sio mtu ambaye amepeleka matokeo? Inaweza kuwa ameharibu. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo tunataka virudie. Sasa sitaki kumponti mtu. Ninachozungumza, ikionekana mimi nimefanya, katibu kafanya au nani kafanya, sheria ishike mkondo wake. Kwa sababu hii kwa ajili ya maslahi ya mabondia, sio maslahi ya sisi commission. Sisi tumewekwa na watu hapa tufanye kazi kwa ajili ya maslahi ya watu. Kwa hiyo tusiharibu maslahi ya watu kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Hiyo sikubali. Kwa hivyo hiyo tume tumeiunda, itajua tu kwamba nani tatizo. Kama atakuwa rais ndio tatizo, tume itasema. Katibu tatizo, au mjumbe kwenye kamati tatizo, au mtu wa pembeni tatizo, tume itasema. Kwa hiyo baadaye tume ikishafanya kazi, rudi tutakupa taarifa. Na tutawaambia wananchi wote kwa ujumla nini kilichokuwa kinaendelea na nani alikuwa anahusika na nini kilichokuwa kinafanyika. Tutawaambia.
Asante. Na je, inakuwaje swala la commissioner inafikia hatua kuna watu wanakuwa wanaenda kinyume, eh? Wanaenda moja kwa moja kwenye mtandao wa BOXREC, aidha kupeleka taarifa au kufanya nini bila idhini ya kamishna ya ngumi za kulipwa Tanzania. Watu wanatoa wapi idhini hiyo? Wanatoa wapi kibaliko? Kwa sababu imefikia hatua kwamba hakuna mtu maalum wa kwenda kwenye mtandao wa BOXREC kutoka kwenye kamishna. Imekuwa ni free, kila mtu anajiamulia kufanya ilivyo vyake. Matokeo yake sasa inakuwa hakuna mtu maalum wa kushughulikia matatizo, yanakuwa kila mtu anakuwa anaenda. Sasa tunataka tujue ni nani, kwa nini inakuwa hivi na inakuwaje mpaka inafikia hatua hali kama inakuwa kama hivi, yani mtu anafanya anavyotaka yeye.
Hili swala tutalikomesha baada ya tume kufanya kazi yake. Jibu litapatikana na tutakomesha kabisa hili swala. Tuhakikishe kwamba masuala ya boxing au masuala ya boxing yote yatazungumzwa kwenye commission. Na mtu yeyote ana swala lake lolote la boxing aje kwenye commission. Sio kuongelea nje huko, hatuhitaji. So commission ipo. Waziri wetu Mwakyembe amefanya kazi kubwa sana. Aliunda tume imekaa miezi karibu zaidi ya 8 kuunda kamati kwa kutengeneza commission. Sasa leo hii yule mzee wa watu katumia nguvu nyingi, akili nyingi, kupoteza muda wote, mchezo wa ngumi tu kautengeneza. Leo anakuja mtu from nowhere, anakuja hata kuharibu masuala haya. Inaonekana kazi yote kufanya waziri ya kipuuzi. Hapana. Mimi nitamuunga mkono rais na waziri na nitafanya kazi vile ambavyo nimepewa kwa mujibu wa katiba kuhakikisha kwamba hili swala halitarudia tena. Mtu yote akifanya hivyo, kwa kweli sheria lazima ishike mkondo wake. Haya ndio maamuzi.
Asante sana.
Yeah.
Nashukuru.
Asante bwana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.